Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa ruhusa yake Loba Tete, naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na mada hii mnayoiona hewani, wapendwa, kwa ruhusa yake Loba. Ndio maana nasimama tena kwa siku ya leo, wapendwa ndugu zangu, ni furaha tele kila wakati ambapo napotoa mafundisho haya ambayo tayari ambayo yameshatolewa na mzaliwa wa pili. Sio kwamba nayatoa, lakini na tafsiri ndio namaanisha, ndugu zangu wapendwa. Kwa siku ya leo tena Loba kupitia nani Mudimu Sangi ameniruhusu tena kwa siku ya leo nije kutoa mafundisho haya ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San ameshayatoa kwenu hasa katika lugha ya Kifaransa, na kwa siku ya leo tunayatoa katika lugha ya Kiswahili. Na kabla sijaingia kweli kweli katika mada yenyewe kwa siku ya leo, naanza kwanza kuwatambulisheni Biblia ambayo ni kalata mbale ambayo unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Urisi kila ukweli ambao ndani ya Biblia mlizo nazo hamwezi mkaupata, unapatikana ndani ya Biblia kwa usahihi, bila mkanganyiko, bila uongo, bila kupingana, lakini ukweli halisi ambao ni wa asili tuseme. Wapendwa, kwa wale ambao wanaweza kuagiza Biblia, mnaweza mkachunguza na mkafanya hivyo kupitia leseditionzululasan.com, na kila wakati huwa naweka hapo chini hiyo tovuti yenyewe ambayo unaweza ukaagiza Biblia. Na pia nashukuru Loba kwa sababu ameruhusu kwa siku ya leo tena. Nashukuru maana nimepata tayari kabisa toleo hili la Kalata Mukaisedi, yani kitabu cha Daniel, ambapo ni kitabu ndugu zangu wow. Wakati unaposoma no. Yaani kuna mambo ya kiroho ya hali ya juu, naweza nikasema pia. Maana ndani ya Biblia mnaweza mkapata kitabu cha Mkaiseti, lakini haya ni maneno ya siri ambayo aliambiwa kwamba ayachunge, atakayeyatoa ni mzaliwa wa pili, na ndio haya ambayo ameyatoa. Ukisoma unasema no. Sijamaliza, lakini hapana. Kweli kweli Loba kupitia neno lake ni zaidi ya upendo ndugu zangu. Ni zaidi ya upendo ambao tumeupata kwa wakati huu. Hatuwezi tukawa walio wengi hawana ufahamu zaidi sana wakati wanaposikiliza kuhusiana na mzaliwa wa pili. Yaani kitu ambacho bado kinapita tu akilini. Hata kwa wale ambao wamekubali kweli hii, bado hawajaanza kuona uzito wa kuwa na mzaliwa wa pili katika kipindi hiki. Lakini walio wengi watapata huo uzito zaidi ikiwa amerudi. Hapo sasa ndio itakuwa. Lakini kwa haya ambayo huko nayo kwa wakati huu na haya ambayo unayasikia kutoka kwa mzaliwa wa pili, ni muda wa kufurahia zaidi sana, maana bado yupo. Isio kwamba labda ameshatoka sema, ingelikuwa yupo, ilikuwa kama vile mzaa, ilikuwa namna gani? No, sio mzaa. Huu ni ukweli ambao uko halisi ndugu zangu. Ukweli ambao uko halisi kweli kweli. Usiwe hata na wasiwasi yoyote ile kuhusiana na ukweli. Ndio ukweli pekee ambao unaweza ukakusafisha, ukweli pekee ambao unaweza ukakufikisha sehemu ile ambayo unatakiwa kufika. Yaani agizo kuu la vitu. Ndio mnasema ulimwengu wa kiroho. Ndugu zangu, hakuna ukweli mwingine. Ndio maana wakati mnapoangalia katika dunia hii, mnakuja kuona kwamba kuna dini mbalimbali ndugu zangu. Lakini ikiwa dini ni mbalimbali, lakini tunajua kwamba ukweli ni mmoja tu. Sasa hapo ndio kitu mnachotakiwa kwanza kukielewa ndugu zangu. Ikiwa kuna dini mbalimbali na watu wanasema kwamba wao wako katika kweli, lakini tunajua kwamba kweli ni moja. Sasa kwa hiyo, kwa mujibu wao, kila watu watasema kwamba ni sisi ndio tulio katika kweli, wengine watasema ni sisi tulio katika kweli, wengine watasema kwamba ni sisi tulio katika kweli. Lakini wewe mwenyewe unayesikiliza mafundisho haya na unapotazama sasa, unaposikiliza mafundisho mengine ambayo yanayotolewa na hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii na mabishop, unakuja kuona kwamba tofauti huko halisia. Tangu mzaliwa wa pili Zulula San awepo katika dunia hii na aanze kutoa mafundisho haya, ni nani ambaye ameshawahi kuongea kama mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San? Hakujawahi hata siku moja ndugu zangu, tuwe wa kweli. Hakuna hata mtu ambaye ameshawahi kuongea kama jinsi anavyoongea mzaliwa wa pili. Haiwezekani, hayupo. Na huu ndio utofauti kwanza ambao upo.
Na baada sasa ya kuona huu tofauti, unaposikiliza sasa anavyoongea, unakuja kuona kwamba ni ukweli mtupu. Hauna haja ya kusema kwamba labda ya tuone kwanza kitu fulani aza muujiza hizo. No, unaposikiliza ukweli unaotoka kwenye kinywa chake mzaliwa wa pili ambaye ni Zulu Lasan, unaamini kweli kweli huu ni ukweli. Na kitu kingine nashukuru Loba, maana na nyote mumeona kwenye video mbalimbali tulikuwa na mkutano, tulikutana na Ufaransa huko. Nafikiri mliona video, ilikuwa ni furaha kubwa kabisa kumkuta mzaliwa wa pili live tena tunaongea. Wow. Unapomuona tu mzaliwa wa pili, unaona furaha, unaona ukweli, unaona amani, unaona usahihi. Yani unapomwangalia tu kwenye sura tu, yani unapomuona hivi live, yani mtu ambaye yuko simple, yani simple. Maya huwezi ukaamini. Huwezi ukaamini. Yaani unapoangalia mafundisho na jinsi alivyo live, unasema kweli hakuna tofauti. Yaani mtu ambaye yuko simple, upendo mwa wa hali ya juu. No, hapana. Kwa hiyo ni hivyo. Loba aliruhusu hivyo, tukakutana pamoja, tukapata mafundisho pamoja. Ulikuwa muda mzuri sana ambao tulikuwa na muda ulienda haraka, eh? Muda ulienda haraka kweli kweli. Tulianza kukutana masaa 5, masaa 7 na vitu, tukaanza mkutano. Maliza masaa 4 za usiku, lakini unaona kama vile inaenda. Ah, Loba. Hapana. Ilikuwa ni furaha sana wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo nipenda na mimi nigawe na nyinyi ndugu zangu hiyo furaha ambayo tulikuwa nayo na ambayo ipo hadi muda huu, kuambia kwamba ndugu zangu tuko katika kweli ambayo haina itilafu yoyote. Na nyote mnajua hicho. Furaha ya ukweli ambayo haina majigambo, tunaweza tukasema. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ambaye bado hujakubali kweli hii, endelea kuchunguza vizuri. Lakini utakuja kuona kwamba hakuna kitu kingine ambacho kiko tofauti, ni ukweli mtupu. Ukweli mtupu ambao sijui niongee kitu gani ndugu zangu. Hapa tuko na Kalata Dubis ambayo unajua, ambayo unaweza ukaagiza pia kupitia leseditionzululasan.com, na pia Kalata Batu Badwala, hivyo unaweza ukaagiza pia kupitia leseditionzululasan.com, na Injili ya Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli nayo pia inapatikana kwenye leseditionzululasan.com. Ndugu zangu, hivyo ndivyo ilivyo wapendwa wasikilizaji. Kwa siku ya leo sasa, wapendwa wasikilizaji, mada aiza tema yenyewe unaona, mnyang'anyi Yesu Kristo alifunuliwa na kutabiriwa na Kristo wa kweli. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kuongelea na kumwongelea Kristo wa kweli ambaye ni Kudumane Mula, tena ni Joki Sabe. Maana unapoangalia vizuri katika Biblia ambazo mko nazo za kisasa, katika kitabu cha Mathayo sura yake 24, wanasema kwamba Kristo huyu Yesu tuseme, za Yesu Kristo, kwamba alitabiri kuhusiana na watu wengi watakao kuja na kusema kwamba wao ndio Kristo tuseme. Yaani ina maana kwamba watakuja kwa jina lake yeye tuseme, na kwamba baadaye pia aidha wakati huu tena kutakuwa manabii wa uongo watakaokuja kuwapotosha watu walio wengi sana. Nafikiri mnaweza mkasoma kweli kweli Mathayo 24, mnaweza mkaona kweli kweli kwamba huu unabii umetolewa na walio wengi wakati walipoanza kusikiliza haya mafundisho. Na hata kwa muda huu kuna wengine ambao wanakuja kusema ndio wale ambao walitabiriwa kwenye Mathayo 24 kwamba kutakuja Makristo, kutakuja Wakristo wa uongo tuseme. Ndio watakuja kweli kweli kudanganya watu. Ndio hawa hawa, ndio hao hao. Lakini hao watu wanaosema hivyo wanaongea tu, ni mbele tu wanaongea hivyo, lakini hawachunguzi chochote. Maana sijui ikiwa hawakubaliani na tema fulani ambayo imewekwa, tayari moja kwa moja wao wanaanza kusema kama hivi mnyang'anyi Yesu Kristo. Tayari wanaposoma hivyo wanasema no, ndio hawa hawa manabii no. Sikiliza sasa, mnyang'anyi Yesu Kristo alifunuliwa, aidha alifunuliwa na kutabiriwa na Kristo wa kweli. Unaposikiliza sasa mafundisho yenyewe ndani kiundani, utakuja kuona kweli kweli usahihi wenyewe. Maana sisi kama jinsi nilivyosema kile wakati, hatuweki tema aidha mada kwa sababu ya kuvutia watu. No, tunaiweka kwa sababu ndivyo ilivyo. Yaani tunaweka ndivyo ilivyo, na unapokuja kusikiliza utakuja kuona ni hivyo hivyo jinsi tulivyoweka mada yenyewe za tema, Na ndio usahihi kweli kweli wa mafundisho, ndivyo ilivyo. Tutaenda kudanganya kwa kitu gani? Hatuna haja ya kudanganya, maana ni hapa ni ukweli halisi ambao tunaouongea, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vyema nafsi ya mtu ikose maarifa, wapendwa wasikilizaji. Sasa baada ya huu unabii ambao walio wengi wanaosema kuhusiana na Mathayo 24, pia wanasema kwamba ina maana kwamba labda Kristo aza Yesu aza Kristo aliongelea zaidi sana kuhusiana na mfariji, mfariji ambaye atakayekuja. Kwa hiyo mnapochunguza vizuri kwenye mitandao ya kijamii mtakuja kuona kwamba kuna mada inayotosha zaidi sana, zinazotosha zaidi sana kuhusiana na hii tema za kwamba Kristo alisema kwamba atawapatia za watumieni mfariji, tuseme mfariji. Yeah, wanaongelea zaidi sana kuhusiana na hiyo mada. Sasa wengine wanasema kwamba ya huyu mfariji kwamba atakuwa ni mtu tu, na wengine wanasema no, huyu atakuwa ni roho na kadhalika. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ya kuongea. Kwa hiyo ndivyo wanavyoongea walio wengi, wapendwa wasikilizaji. Na wengine pia wanajiuliza, je, kweli kweli Kristo aliongelea kuhusiana na ujio wa mtu mwingine hapa duniani? Kweli kweli aliongelea? Aza aliongelea kuhusiana na roho tu. Kwa hiyo maswali ni ya kutosha zaidi sana kuhusiana na swala hilo. Na kutokana na hivyo ndio maana nitawapeleka ndani ya Biblia, katika toleo halisi Biblia, ili kwenda kuonyesha ni kitu gani ambacho kilichoongelewa. Ndio maana tutasoma kwa siku ya leo kitabu cha Kudumanemula peke yake, sura yake ya 53 kuanzia 37 hadi 66. Wapendwa, muwe makini, maana ni mafundisho ambayo wao hamjawahi kusikia. Bo, tukasema hivyo, lakini usahihi wa maandiko gisi ulivyo kuhusiana na hii mada ambayo mnayoiona hapo hewani. Na kabla hatujaenda kusoma, mnatakiwa kutambua kwamba Kristo alikuwa na mitume wake. Na anaposema Kristo ni Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe, ambaye alikuwa ni mweusi Kudumanemula. Alikuwa na wanafunzi wake katika kipindi hicho cha zamani katika Afrika ya mababu. Maana Kudumanemula alizaliwa barani Afrika, hakutoka hata siku moja barani Afrika kimwili. No, hakuwahi kutoka hadi jinsi alivyoondoka kimwili, hakutoka katika bara la Afrika. Hilo mnatakiwa kulielewa na ndivyo ilivyo. Oh, sijui alienda huko kwa Korinto alifanya mambo mengine. No, hayo ni mambo ambayo waliongeza wenyewe, hilo hatuwezi tukaongelea zaidi sana. Kwa hiyo alikuwa na wanafunzi wake katika kipindi hicho cha awali huko barani Afrika za Wase Munyele. Sasa mitume wake walianza sasa kumuuliza maswali mbalimbali, naye Kristo ambaye ni Kristo wa kweli anayejua kila kitu lazima awapatie sasa majibu. Akaanza kuwajibu kadiri na swali ambazo walizokuwa wakimuuliza. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 53 37. Najua kwamba walio wengi hamjapata nyota, hamjapata vitabu, labda wale ambao wanaoongea lugha ya Kifaransa walio wengi wameshavipata, na kuna wengine ndugu wengine ambao wanaongea Kiswahili ambao tayari wameshapata hicho, nao pia wanaweza wakachunguza kwa namna moja au nyingine haya nitakayoyaongea kwa siku ya leo. Kwa hiyo Kudumanemula sura yake ya 55 mstari wa 37 inaanza kusema hivi: Mulokedi, ndio lugha ya Kidwala ya asili. Mulokedi ambaye ni mfariji, ndio Mulokedi, mfariji, Mudimu Sangi, Roho Mtakatifu, atakuja kwa njia ya wapili. Narudilia kwanza kwa wale ambao hawajasikia vizuri, inaanza kusema hivi: Mulokedi, yani mfariji, Mudimu Sangi, Roho Mtakatifu, atakuja kwa njia ya wapili kwa wale wanaojulikana katika wakati wake unaoonekana, kwa maana Roho wa kweli ndiye mfariji aliye ndani yake. Nasimama kwanza hapa, wapendwa wasikilizaji, Halafu tunaingia ndani ya Biblia yenyewe jinsi inavyosema. Wapendwa, Kristo hapa ambaye ni wa kweli anawapa ufunuo mitume wake waliomuuliza, kwa sababu kuna maswali ambayo walimuuliza, naye Kristo akasimama akaanza sasa kuwaeleza kulingana na swali walizokuwa wakimuuliza, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hapa anawapatia ufunuo wanafunzi wake, wafuasi wake katika kipindi hicho, akisema kwamba Mulokedi, na mulokedi ni lugha hiyo ya asili ambayo ni ya Kidwala ambayo inamaanisha ni mfariji. Yaani maana yake mfariji atakuja. Ndivyo Kristo anavyoanza kwanza kuambia mitume wake kwamba huyu mulokedi ambaye atakuja, ambaye ni mfariji, ambaye ni Roho wa kweli. Sasa swali itakuwa Ikiwa atakuja kweli kweli Kudumane Mula kama jinsi unavyosema, atakuja namna gani? Maana mudi ambaye ni roho anapokuja, wewe kama vile mtu wa kimwili kwa macho yako huwezi ukamuona, huwezi ukamtambua, maana ni roho, huwezi ukaiona kwa macho yako hii ya nyama, haiwezekani. Sasa mfariji atakuja namna gani? Hilo ndio swali ambalo unatakiwa kwanza kuanza kujiuliza. Roho atakuja namna gani? Huyo roho atakuja namna gani? Bali Kristo ambaye ni Kudumane Mula Jokisabe anatoa ufunuo kwa wafuasi wake, kwa mitume wake, akisema kwamba Mulokedi ambaye ni mfariji tena roho wa kweli, wapendwa wasikilizaji, atakuja kwa njia ya wapili, na huyu wa pili ndiye mzaliwa wa pili kwa wale wanaojulikana katika wakati wake unaoonekana. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, roho wa kweli atakaye ongea kila kitu na kuwakumbusheni kila kitu, yale yote yaliyotendeka aliyoongea Kristo wa kweli, roho hiyo ya kweli, wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kuelewa kwamba ipo tayari pamoja nasi. Loba. Bali tu hiyo roho ya kweli imekuja ndani ya mtu. Hilo ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa vizuri. Na ndivyo ilivyo hata mnaposoma katika Biblia zenu mlizo nazo. Mnaenda kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 ambapo nasema naye neno alifanyika mwili. Yaani ni neno linaingia, yani linaloingia ndani. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Sio kwamba tuseme neno lilijigeuza likawa mwili. No, hapana, sio namna hiyo. Sio hivyo wapendwa wasikilizaji. Yaani ni roho ndiyo inayoingia ndani ya mwili. Kwa hiyo roho wa kweli, wapendwa wasikilizaji, ameshakuwa kati yetu, bali tu anakaa ndani ya mtu. Anakaa ndani ya mtu wa ajabu. Sasa ni nani huyu mtu wa ajabu ambaye Jokisabe Kudumane Mula alitabiri na kuambia wanafunzi wake kwamba Mulokedi ambaye ni mfariji, Mudimu Sangi, Roho Mtakatifu atakuja kwa njia ya wapili kwa wale wanaojulikana katika wakati wake unaoonekana. Kwa maana Roho wa kweli ndiye mfariji aliye ndani yake, anatoka kwa Tete ambaye ni Baba kama mimi, yani Jokisabe, na atanishuhudia kwa sababu yeye na mimi ni mmoja. Mnasikia Biblia unasema wa huu ndio ukweli ambao upo. Hii ndio sahihi wa hayo maandiko ambayo mnaoyasoma kila wakati. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba Kristo anaongelea ujio wa mtu mwingine. Ndio maana ndani ya Biblia zenu za kisasa katika kitabu cha Isaya pia wanaongelea watu hawa wawili. Mnaweza mkasoma, wanaongelea watu wawili, wanaongelea Mwokozi na mkombozi. Kuna tofauti kati ya Mwokozi na mkombozi. Kwa hiyo hapa Kristo anaongelea huyu mtu, na kwamba huyu mtu kwamba atakuja naye ni wa pili, yani mzaliwa wa pili atakayekuja katika wakati wake wenyewe. Naye Mudimu Sangi ambaye ni Roho wa kweli ndiye mfariji aliye ndani yake. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa wapendwa wasikilizaji. Yaani ina maana kwamba watakuwa kitu kimoja ili kuongea huu ukweli. Yaani walifanywa kitu kimoja na huu ukweli ili kuongea ukweli mnaosikia katika kipindi hiki. Kwa hiyo Kristo ambaye ni Kudumane Mula wa kweli anasema kwamba huyo mtu atakuja kwa wakati wake katika hali inayoonekana, yani katika ulimwengu huu tunaouona, naye atamshuhudia. Ndivyo anavyosema, huyu mtu atakayekuja atamshuhudia Kristo wa kweli. Mtu huyu ataongelea Kristo wa kweli, na ndivyo ilivyo katika wakati huu. Yeye ndiye anayeongelea kuhusiana na Kristo wa kweli. Yeye anaongelea kuhusiana na Kristo wa kweli, na yeye anakumbusha kile ambacho Kristo wa kweli alichokiongea. Kwa hiyo tunaendelea kusoma. Wazungu na nusu damu, nusu damu ndio hao wa metisi tuseme, ndio tafsiri nyingine ambayo nimepata. Nusu damu wa metisi, nafikiri hilo linaeleweka. Wazungu na nusu damu watawatenga na majengo, na hata saa inakuja ambapo Wataua watu kadhaa wa asili wakiamini kuwa wanaabudu Loba. Nao watafanya hivyo kwa sababu hawakumjua Tete wala mimi. Huyu anayeongea ni Joe Kisabe, anaambia wanafunzi wake mambo yatakayokuja. Nao watafanya hivyo kwa sababu hawakumjua Tete wala mimi, wala hawatamjua wa pili. Nimewaambieni mambo haya ili saa itakapokuja mpate kukumbuka kutoka mahali mtakapokuwa mambo haya niliyowaambia. Kristo wa kweli Joe Kisabe anahakikisha hapa, anapenda kuwaonyesha namna gani wapendwa. Mnaona hapa kwamba Kristo wa kweli hana kikomo, ndugu zangu. Anapoongea yeye anajua ni nini anachokiongea. Yaani mitume anawaambia kwamba watakumbuka hayo aliyowaambia hata kama hawatakuwepo katika dunia hii. Maana yake sehemu au za mahali watakapopatikana katika kipindi hicho, watakapoona namna wa pili anapokuja duniani anavyomtukuza Kristo wa kweli, moja kwa moja wanafunzi wa Kudumane Mula watakumbuka kwamba oh, haya ndio mambo ambayo Kudumane Mula Kristo wetu ambaye ni muledi alivyotuambia kwamba wa pili atakuja na mambo atakayoyasema ndio haya, ndio haya. Yaani kwa hiyo anawaambia kwamba haya mambo nimewaambia ili kwamba sehemu yoyote ambayo mtakapokuwa katika kipindi hicho, wakati mtakapomuona mzaliwa wa pili ambaye ni wa pili anapoongelea kuhusiana haya niliyowaambia, mtakumbuka na kusema kwamba oh, kweli kweli tumeambiwa, tulielezwa. Hili ndio jambo ambalo Joe Kisabe anawaambia mitume wake. Sasa wao ambao ni mitume kwa wakati huu, mzaliwa wa pili yupo, lakini mitume wa Joe Kisabe hawapo tena. Wapo tayari wanachunga wako katika mudima kwedi ya watu ambao ni walioanzishwa. Yaani sehemu ambapo wapo wao wanaona, yes, na wanajua yanayotendeka katika kipindi hiki. Wanayaona haya ambayo mzaliwa wa pili anayoyafanya. Mitume wote waliokuwa katika kipindi hicho wako wanaona namna anavyoongea na wanasikia jinsi anavyoshuhudia kuhusiana na Kristo wa kweli sehemu ambapo wapo. Yes, mnatakiwa kujua hivi. Wengine watasema kwamba ya mbona wamesha kufa. No, sio kwa wale ambao wamekufa kifo cha kimwili, lakini kiroho wapo. Hawako katika sehemu ile ya wale wafu ambao waliongelewa katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 6 mstari wa 5 kwamba hakuna ukumbukumbu, hakuna nani. No, wako katika sehemu nyingine ambayo ni sehemu ambapo wale ambao wamekufa kifo tu cha kimwili, lakini kiroho wako. Yaani hao wanaufahamu. Na walio wengi wanajua namna mambo yanavyoendelea katika ulimwengu huu. Wanayaona, wanayahisi, wanasikia. Yaani ni roho tuseme. Kwa namna moja tunaweza kusema kwamba ni roho. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Kudumane Mula alichowaambia kwamba kipindi ambacho atakapokuja mzaliwa wa pili katika kipindi chake, katika wakati wake, haya mambo nitakayowaambia haya kwamba atanishuhudia, hata sehemu ambapo mtakapokuwa, mtakapoona hayo na kuyasikia, mtasema kwamba mtakumbuka moja kwa moja kwamba oh, kweli kweli Kudumane Mula alituambia kuhusiana haya. Hivyo ndivyo ilivyo, mnatakiwa kuelewa hivyo. Wapo. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ndugu zangu. Sasa Kudumane Mula sura yake ya 53 mstari sasa wa 42 hadi 44 inasema hivi: hivi karibuni naenda kwa yule aliyenituma, na hakuna hata mmoja wenu anayeniuliza unakwenda wapi? Lakini kwa kuwa nimewaambia mambo hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Hata hivyo nawaambia ukweli, yafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana nisipoondoka, huyo mlokedi ambaye ni mfariji hata kuja kwenu kwanza wakati huu. Loba, yani hapa kuna udhibitisho wa maandiko. Na hapa ndio watu walio wengi wamechanganyikiwa. Narudilia kusoma. Hivi karibuni naenda kwa yule aliyenituma, na hakuna hata mmoja wenu anayeniuliza unakwenda wapi? Lakini kwa kuwa nimewaambia mambo hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Hata hivyo nawaambieni ukweli, ya wafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana nisipoondoka, huyu mlokedi ambaye ni mfariji hata kuja kwenu kwanza wakati huu.
Lakini mimi nikienda atakuja. Wapendwa, Kristo wa kweli ambaye ni Kudumane Mula Jokisabe anawaambia mitume wake kwamba inafaa kwao wao wanafunzi mitume, yeye Kristo ambaye ni Kudumane Mula aondoke. Maana Kudumane Mula, mnatakiwa kuelewa kwamba ikiwa mjui Kudumane Mula tena pia yeye pia alikuwa ni mfariji. Yes. Maana watu walio wengi wanafikiri tu kwamba labda mfariji ni roho tu. No. Tutaenda kueleza mambo haya kiundani zaidi. Maana Kristo mnatakiwa kuelewa kwamba alikuwa ni mfariji. Maana mfariji kama roho alikuwa ndani yake yeye Jokisabe. Yaani alifanya kitu kimoja na yeye Jokisabe. Ndio maana anasema naondoka, nanyi mtapokea nani? Mtapokea mfariji mwingine. Maana mitume hawawezi kuona roho tuseme, bali waliona Kristo tu aliyekuwa mbele yao kama mfariji, ndugu zangu. Bali sasa anawaambia naenda nami nitawatumieni nani? Mfariji. Sasa mfariji atakuja, sio kimwili, hapana, bali Roho Mtakatifu atakaa ndani yake. Yaani atafaa kumrazi, atakaa ndani yao wanafunzi wa mitume katika kipindi hicho anapowaambia kwamba mfariji atawajia. Inanifaa mimi niondoke, inanifaa mimi niende, kwa sababu nisipoondoka huyu mfariji hatawajia. Huyu mfariji ambaye aliyetakiwa kuja kwa mitume alikuwa ni mfariji, sio kama vile atakavyokuja kama mtu, no, bali huyu mfariji atakuja kama roho ambaye atakaa ndani ya mitume katika kipindi hicho. Wapendwa wasikilizaji, hicho mnatakiwa kwanza kukielewa. Atakuja kukaa kama vile mfariji ndani yao mitume. Lakini kabla ya hapo mnatakiwa kuelewa kwamba Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli kumrazi aliwaambia mitume wake kwamba katika wakati mwingine, katika kipindi kingine kutakuja mwingine mfariji, yeye atakuja. Lakini huyo atakayekuja yeye hatakuja kukaa aweza kuwaingia hao, no. Huyo ambaye atakuja, huyo mfariji atakuja kuingia katika mwili wa pili kama gisi alivyokaa tena katika mwili wa Jokisabe. Yaani alifanywa kitu kimoja. Na ndani ya Biblia zenu pia wanasema kwamba yule ambaye Loba sijui za Mungu za Loba amemtuma hampi roho aliye na kipimo, ndugu zangu. Kwa hiyo mitume walipopokea kumrazi roho katika kitabu cha Yohana sura yake ya 20 mstari wa 22 walipokea roho. Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 4 wakapata ubatizo wa roho. Lakini pamoja na hayo yote mitume walikuwa bado na kikomo kulingana na maarifa yanayokatazwa tuseme. Hawakuwa wanajua kila kitu. Kwa hiyo ingawa walipata hivi vyote, lakini waliambiwa. Yaani kuna mambo mengine ambayo walikuwa bado hawayajua vizuri. Bali mnatakiwa kuelewa kwamba yule anayetoka moja kwa moja kutoka katika agizo kuu la vitu, huyo hapokei, hapewi roho aliye na kikomo, hapana. Yaani roho anayepokea sio kwamba ana kikomo, no. Ndio maana Jokisabe anasema kwamba mfariji huyo atakuja na kuwafundisheni mambo yote na kuwakumbusheni yote niliyowaambia. Hayo ndio mambo wapendwa wasikilizaji yanayotendeka katika wakati huu tunapopatikana. Maana mfariji yupo tayari, anakaa ndani ya mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, ambaye Kudumane Mula aliongelea, Kristo wa kweli aliongelea. Ndio maana tunaendelea kusoma katika kitabu cha Kudumane Mula sura yake ya 53 45 hadi 46 inasema, na atakapokuja, sorry, kumrazi, na atakapokuja wa pili katika wakati wake atawasadikisha watu wengi wasioanzishwa. Tunaposoma ndani ya Biblia, ndani ya Biblia, watu wasioanzishwa, yani mjue kwamba ni weusi wasiojua kweli. Yes, kwa sababu kuna utofauti ndani. Kuna watu wasioanzishwa, kuna wazungu, kuna nusu damu aiza wametisi. Mnaona huu tofauti, mnatakiwa kuelewa hivi. Mnapoona wasioanzishwa ndani ya Biblia mjue ni weusi. Yeah. Na atakapokuja wa pili katika wakati wake atawasadikisha watu wengi wasioanzishwa, Wazungu na nusu damu, yani wametisi, juu ya dhambi, haki na hukumu. Hivi ni vitu ambavyo oh, loba, mzaliwa wa pili anavyoviongelea, anavyovionyesha kwa watu kuhusiana na dhambi, kuhusiana na haki na kuhusiana na hukumu. Tunaendelea kusoma kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawatuamini sisi, yani hawaamini Kudumane Mula na mzaliwa wa pili. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawatuamini sisi. Haki, yani kuhusiana na haki, kwa sababu mimi ambaye ni Jokisabe nimeungana na Tete ambaye ni baba, na kwamba sitaonekana tena katika hali inayoonekana nitakapokuwa katika hali isiyoonekana. Nasimama kwanza hapa wapendwa, halafu tunaingia ndani hapa. Jokisabe anaonyesha ukweli ambao upo, anawaambia wanafunzi wake kwamba mimi ninapoondoka, ninapoenda, yani hamtaniona tena. Anaendelea kuongelea hapa, tuendelee kusoma vizuri, tunaendelea kusoma vizuri. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawatuamini sisi. Haki, kwa sababu mimi nimeungana na Tete ambaye ni baba, na kwamba sitaonekana tena katika hali inayoonekana nitakapokuwa katika hali isiyoonekana. Na baada ya hayo hakuna mtu katika hali inayoonekana ataweza kuniona katika maono, ndoto ya nafsi na ndoto, yani ndoto ambayo ni ya ufahamu wa mwili. Yani Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli anasema, anawaambia wanafunzi wake kwamba nitakapoondoka mimi, hakuna mtu katika ulimwengu huu atakayeniona kwenye ndoto, hataniona kwenye maono, hataniona kwenye aina zote za ndoto za maono, hataniona. Tofauti na huyu Yesu wenu ambaye kila wakati anaonekana, hey, amenijia, amenipeleka kuzimu, amenipeleka paradiso, Yesu ni mzuri, ni white, sijui ni metisi yako na macho ya blue, sijui ni nywele ndefu, anapendeza. No, Kristo Kudumane Mula wakati anapotoka anaongea, kwa sababu ni mimi nawaambia kila wakati, si niliwaambia Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli, wakati anapoongea hapa hapatikani katika ulimwengu wa kiroho. Maana ili umuone mtu wa kiroho, haiza viumbe vya kiroho, si lazima uingie katika ulimwengu wa kiroho ili uvione viumbe vya kiroho. Sasa Kristo hayuko katika ulimwengu wa kiroho. Sasa utamuona wapi? Na ndio maana kila kitu ndani ya Biblia ni udhibitisho halisi. Kristo hayuko katika ulimwengu wa kiroho, no. Yuko nje ya ulimwengu wa kiroho, yuko katika ulimwengu usio kuwepo. Uwepo usio kuwepo, la non existence, ndio yupo. Nje ya huu uwepo usio kuwepo, ndio yupo. Nje, hapana tena uwepo. Kwa sababu kuna ulimwengu wa kiroho na kuna uwepo usio kuwepo. Na yeye yuko nje sasa ya uwepo usio kuwepo. Sasa mtamuona wakati gani? Unaona sasa hapo gisi ilivyo. Ya. Na huko ndio mzaliwa wa pili nako ametoka huko. Hapana ulimwengu wa kiroho. No. Agizo kula vitu, no, hapana. Ndio upendo wa hali ya ajabu ambao tuko nao katika kipindi hiki. Hamwezi mkaamini. Haya mambo tunayoongea kuhusiana na ulimwengu usio kuwepo, mnaweza mkayasikia mambo wakati wapi na wapi. Havikuwaki kwa watu wengine, kwa sababu ili kuambiwa mambo kama haya lazima kutoke mtu ambaye anayetoka huko. Na huyu ambaye tuko naye ni zaidi ya hivi tunavyokusema. Huyu tuliye naye katika kipindi hii ni zaidi hata ya huyu mnayeita Musa za Busi. No. Sio kwamba ni hivyo. Moni za sijui wa Daudi wa kina wengine wote. Ni wao ndio wanawaweka. Ikiwa mjui siri, mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili ndio wamesimamia kila kitu. Ikiwa mjui, ikiwa kuna watu ambao wao watafanyiwa hivi, sasa ni wenyewe wako. Ikiwa huyu atakuwa nabii, ni wao wanasimamisha. Ikiwa kwamba kuna roho fulani za malaika gizi mnavyosema ataenda kufanya kitu fulani, aende kumsaidia fulani, ni wao ndio wanaamua. Sasa mseme kwamba ndio tuko na mzaliwa wa pili, lakini walio wengi hao nendeni huko mafundisho ya mishitani, sijui gisi mnavyosema muende kwa Yesu, Yesu atawaokoa, sijui muende kuomba msamaha. Na Yesu ni nani? Me ni demon, pepo. Itanipeleka wapi? Itanipeleka wapi? N'importe quoi. Mtuachie nani uongo wa nani wa mafundisho wa missionary. No, hayo mafundisho yameisha. Ndio maana tuko hapa katika ukweli. Na ukweli ambao tunaongea hapa, huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili. Hata mfanye nini? Mkasirike. Ndio maana nasema kila wakati. Mnaona wakati tunapoongea unaona na wasiwasi? No. Naongea tu nina uhakika na ninachoongea. Mkasirike. Msikasirike.
Muweke hivi kwenye nani, kwenye video kwamba umechukia na wengine, mwende kuitana mamilioni muweke hivi, haitabadilisha chochote. Yeah. Na ndio maana hivi unaweza ukapigana, unaenda kwa mfano, unaenda kupigana vita na mtu ambaye unajua kwamba hautamuweza, unapoteza muda tu bure. Kwa hiyo mnaweza mkasimama mkasirike, mseme kama gisi mnaweza mkasema, mnapoteza muda bure. Maana ukweli ambao upo hautatoweka kamwe. Na huu ufalme ambao upo, hakuna kitu, hakuna uweza wowote ambao unaweza ukabadilisha, aweza kubomoa ukweli ambao upo. Mimi mnaweza mkakaa kimya, mkae namna gani, mfanye sijui, mkae chini ili mfanye mpango wowote ambao mnaweza mkafanya ili kwamba labda kweli hii kwamba izuie. Mnajipoteza, yani ni kupoteza muda. Msisubutu hata. Msisubutu. Yeah, mnacheza na moto. No, acheni. Ikiwa kitu kimejengwa katika dhambi, hapo mnaweza mkafanya mambo mengine, lakini ikiwa ni kitu ambacho kimetoka kwa loba, ni kure pale risk. Tunaendelea kusoma. Sasa tumesoma Kudumane Mula sura yake ya 53, 45 hadi 46, ambapo imesemekana kuonyesha kwamba Kudumane Mula wakati anapoambia mitume wake kwamba akienda, yani hata katika ndoto, hata katika maono hawawezi wakamuona tena. Na jinsi alivyoenda hakuna mtu ambaye amewahi kumuona Kudumane Mula za Joki sana. Hakuna hata mmoja. Tofauti na huyu Yesu wenu ambaye anaonekana kwa kila mtu. N'importe quoi. Anaonekana namna gani? Ni na demon ambayo ipo ndio inaenda kuwaonyesha mambo kama haya. Ni demon yenyewe ambayo iko nyuma. Hilo hatuwezi tukaongelea, hiyo ni mada nyingine. Kwa hiyo tunaendelea kusoma Kudumane Mula sura yake ya 53, 47 hadi 49 inasema hivi. Maana tumemalizia kuhusiana na hii nani, kuhusiana na hukumu. Tutarudilia kwanza kusoma ili muendelee vizuri kuelewa kitu tunavyoendelea kwenye 47 hadi 49. Na atakapokuja wa pili katika wakati wake, atawasadikisha watu wengi wasioanzishwa, wazungu na nusu damu, juu ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawatuamini sisi. Haki, kwa sababu mimi nimeungana na Tete ambaye ni Baba, na kwamba sitaonekana tena katika hali inayoonekana itakapokuwa katika hali isiyoonekana. Na baada ya hayo hakuna mtu katika hali inayoonekana ataweza kuniona katika maono, ndoto ya nafsi na katika ndoto ambayo ni ya kimwili. Kudumane Mula 53, 47 hadi 49. Hukumu, kuhusiana na hukumu sasa, kwa sababu shetani mudima bobe ambaye ni roho mbaya, adui wa siku za kwanza, amehukumiwa. Bado ninayo mengi ya kuambia na kuwafunulia, lakini hamuwezi kuyapenya wala kuyabeba na wala kuyastahimili wakati huu. Wakati Mudima Mbale ambaye ni roho wa kweli atakapokuja kama Mulokedi ambaye ni mfariji, kupitia wa pili, yani ni mzaliwa wa pili, atawaongoza wasioanzishwa waliopata neema katika ukweli wote. Si ndio hayo ambayo anayofanya ndugu zangu? Wasioanzishwa waliopata neema ndio sisi, ndio wewe uliyekubali kweli hii, ni wewe pia ni mtu ambaye usiyeanzishwa lakini uliyopata neema. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa hivi. Yaani sisi sote ambao tumekubali mafundisho ya mzaliwa wa pili, yani sote ni weusi wasioanzishwa waliopata neema. Na kuna wale ambao ni weusi ambao hawakubali mafundisho haya, hao ni weusi wasioanzishwa tu. Na kuna weusi ambao waliokubali mafundisho haya wakaendelea katika mafundisho haya, alafu baadaye wakakana wakasema no, hatupendi kuwa. Hao ni weusi walioanzishwa, lakini ambao ni weusi wasioanzishwa wahasi ndio wanaitwa. Hao ndio, yani ndio kundi za weusi ambao wako tofauti. Kuna weusi ambao wasioanzishwa, kuna weusi wasioanzishwa waliopata neema, na kuna weusi wasioanzishwa wahasi. Hizo ni kundi ambazo mnatakiwa kuzielewa. Kwa hiyo hapa maandiko yanatuambia na kutuonyesha kwamba atakapokuja yeye mfariji ambaye Roho wa kweli atakuwa ndani yake, kwa sababu Roho wa kweli ndiye mfariji aliye ndani yake. Ndio gisi maandiko yanatuambia ndani ya mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula sa. Yeye atatufundisha kweli, yani tutaenda kwenye, yani tutapita kwenye kweli yote. Yani ndio maana hakuna kitu anachokiacha. Yani anatuonyesha kila kitu. Na ndio maana watu wengine wanasema, "Me hiyo ingine mada kwa nini hivi?" Wakati nilipoleta kwa mfano ile mada ambayo alikuwa tayari ameshaongelea kuhusiana na ya mwanaume, mwanamke, mambo kama watu walikasirika. Hey, namna gani mtu wa Mungu anaweza akaongea mambo kama hana mambo mengine? No, mnaambiwa kila kitu kweli, na kuna mambo mengine ambayo mimi sijagusia. Ndio maana Loba anaendelea kutusaidia, tunazidi kutusaidia tupate muda. Maana kuna mambo mengine, mafundisho mengine ambayo bado sijagusia. Kwa sababu nyote mnaweza mkaona video za mzaliwa wa pili ni nyingi. Ningali kumwanzo, sijui hata katikati sijafikia. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo yapo, ambayo bado hayangali, mengine ambayo mafundisho mengine ya kutosha zaidi sana ndani ya Biblia mlizo nazo hivi sijagusia. Kuna mengine ambayo bado sijagusia. Maana sijapata, yani nikipata muda tutakuwa tunatoa pa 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 zaidi. Kwa hiyo tuombe Loba azidi kutusaidia. Kwa hiyo ni yeye atatuongoza katika kweli yote. Ataongoza wasioanzishwa waliopata neema, atawaongoza katika kweli yote. Na ndio hivi tulivyo. Ya? Gisi tulivyoanza kwenye rangi, Kristo alikuwa mweusi, taifa la wana wa Israeli ni hivi na pa, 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 hadi muda huu unaanza kuongea kuhusiana na mambo ya Biblia. Mnaona tulipo. Kwa hiyo hata hali ya kufikiria imeshabadilika. Ufahamu wa walio wengi umeshabadilika. Maana kwa hii akili ambayo tuko nayo kwa wakati huu, aiza ufahamu tulio nao katika wakati huu, tuseme kwamba turudishwe tena miaka 10 hadi 20 nyuma, mais avec pamoja na hii ukweli ambayo tumeshakuwa nayo, aiza ufahamu tumeshakuwa nao, turudishwe yani waturudishe tena katika kipindi hicho miaka 20 ambayo imepita. Mais tunaweza kubadilisha mambo mengi. Maana unapoangalia mambo mengine unasema, ah, no, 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 hii. Unaona mambo mengine unasema, no, kwa nini hao wanawaza hivi? Mimi kwa nini? Unaona tayari umeshakuwa katika hali nyingine. Na ukweli ambao umeshakuwa nao ni ukweli ambao watu walio wengi zaidi sana wana wivu. Ya, wana wivu. Lakini walizi kwa nini wana wivu wasijiunge nao? Hawawezi, kwa sababu hii kweli haikuja kwa ajili ya kila mtu. No. Na sio kwa kila mtu. No, hilo haiwezekani. Kwa hiyo weusi, kuna kundi ya kutosha ya weusi ambayo itakataa. Na lazima wazungu waingie. Si mnaona katika kundi letu, si mmeona wazungu tupo, wametisi, tunajaza. Wote wanachukua nafasi ya weusi wote wanaosema kwamba hey, nende kule nyinyi, Yesu sijui alikuwa mweusi, awe mweusi mzungu, haifai chochote. Ah, haifai chochote. Ondoka. Ndugu yangu nani mzungu ambaye umekubali kweli kuja, ingia hapa. Na nyinyi mnabaki hivyo hivyo. Ndivyo ilivyo. Ndivyo imeandikwa ndani ya nani? Ndani ya Biblia yenu imeandikwa pia kwamba kuna heli zulivyo, kuna dhabibu, mbona sasa namna gani? Mizabibu. Ya, kuna zabibu sijui za asili na za nyikani ndani ya Biblia zenu. Ikiwa wewe ni tawi la asili na umetoka, watachukua tawi lingine ambalo si la asili, watakuja kulibandika. Si ndio ndivyo ilivyo kwa wakati huu? Mimi nafikiri ni mambo ambayo yanaongelewa kuhusiana na kipindi gani? Ndivyo ilivyo tu hata katika kipindi kingine ambacho kitakuja, kwa sababu baada yetu sisi kutakuja nani wengine, kutakuja karne zingine, yani kutapita hata makarne na makarne na makarne zitakuja baada yetu. Hao wanaosema kwamba sijui Yesu anataka kuja. Oh, ya, hapana kweli, hapana. Poleni sana ndugu zangu, poleni sana. No, acheni na huyu, huyu hajawahi kuwepo, atakuja namna gani na wewe hajawahi kuwepo. Hiyo sio mada. Hukumu, kwa sababu shetani mudima bobe, roho mbaya, adui wa siku za kwanza, amehukumiwa. Bado ninayo mengi ya kuambia na kuwafunulia, lakini hamuwezi kuyapenya wala kuyabeba na wala kuyastahimili wakati huu. Wakati Mudima Mbale ambaye ni roho wa kweli atakapokuja kama mlokedi mfariji kupitia wa pili ambaye ni mzaliwa wa pili, atawaongoza wasioanzishwa waliopata neema katika ukweli wote. Unabii ambao Kristo wa kweli aliotoa umetimia. Kizibitisho wa pili yupo tayari, anatoa ukweli kama ulivyo.
Kwa wasioanzishwa waliopata neema, ndio sisi tuko hapa na nyinyi ndugu zangu ambao mmepokea kweli hii. Kristo aliyoyaongea kweli hayajatimia, yametimia. Na wale wanaoendelea kukataa, si wanaendelea kukataa, basi itafanya namna gani? Kudumane Mula sura yake 55, sura yake 53 kumrazi, mstari wa 50 inasema hivi. Kwa maana anaongelea tu mzaliwa wa pili. Kwa maana atanena na kusema yote atakayoyasikia kutoka kwa Tete, yani Baba, na atawaambia mambo yajayo. Tunasimama kwanza hapo. Mnaona hao wote waliotafsiri hizo Biblia mlizo nazo hizo. Tuchukue mfano hata kwa mfano labda kwa mfano siku fulani mfano kwamba wafufuke. Hawawezi kujifafanua kwa mzaliwa wa pili. Kwa walio yaweka ndani ya Biblia hawawezi kujifafanua. Yeah. Kwa sababu mafundisho ya mzaliwa wa pili mnatakiwa kuelewa kwamba hayatokani na watu. Mafundisho anayoyatoa mzaliwa wa pili hayatokani na watu. Hakuna mtu aliyemfunza. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba ni mimi ndio nilimfunza. No, hakuna. Hakupata kwa mtu. No. Hakuna mtu aliyemfunza narudilia. Wala kumwanzisha. Hakuna. Au kumtawaza. No, hakuna hata mmoja. Kwa sababu yeye mzaliwa wa pili ndiye anayetawaza. Napoongea mambo mengine wengine watasema ni una wazimu za namna gani? Mimi ya, mnaweza mkafikiri hivyo tu. Maana mnafikiri, wengine wanafikiri kwamba lakini tunajua kwa Kristo wakati alipokuja Yohana Mbatizaji alikuwepo, akaja kumtawaza, wengine wanasema kwamba alimbatiza. N'importe quoi. Bo, ndio watu wanafikiri kwamba sasa ni nani aliyemtawaza sasa mzaliwa wa pili ikiwa alikuja? No. Kila mtu ana protokoli yake na kila jambo na wakati wake. Yeye anayekuja, yeye ndiye anayefanya nini? Yeye ndiye anayejitawaza mwenyewe kwa sababu yeye ana mamlaka hayo. Sijasema kwamba Kudumane Mula hana mamlaka hayo, no. Msiende kubadilisha maneno yangu. Mjiulize kitu fulani. Ndio maana nimewaambia kwamba mafundisho haya muangalie kwa wakati huu, kumradhi. Hata nichukue kwanza haya. Ay. Si mnaona? Mnaona haya? Mnaona hivi vitabu? Si mnaviona? Na vingine, kumradhi. Hehe. Hapa Mjema Bobeme anajisikia vibaya kuhusu, tavionyesha tu hata ajisikie namna gani. Si mnaona? Mnaona haya? Na vingine ambavyo haviko hapa. Mnapokumbuka, mnapoangalia vizuri, Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli aliacha anaandika kitabu fulani. Je, Kudumane Mula aliacha anaandika kitabu? Hapana, eh? Je, mnafikiri kwamba asingeweza kuandika? No, angeweza. Lakini kwa nini hakuandika? Mjiulize kwa nini Kudumane Mula hakuandika? Au je mambo ya kiroho, yani Kudumane Mula hakuandika kwa sababu kuna sababu. Lazima kwanza mafundisho aliyatoa, aliwafundisha waliokubali, walikubali katika kipindi hicho. Pa. Hakuna kitabu alichokiacha. No, hakuandika chochote. Kwa sababu alijua kwamba hata tuache hivi ukweli utakuwa kama katika kipindi kingine, kama vile umepotea, kama vile haupo na upo tu. Kwa sababu hakuna kitabu ambacho aliacha ameandika, amejiachia hivyo. Yale yaliyoandikwa ya manabii na wengine wakachukua wazungu na wameti, wakaanza kubadilisha, wakabadilisha. Okay, fanyeni kama gisi mnavyopenda. Watu wakakaa katika ukweli kwamba huu ndio ukweli ambao wameupata, huu ndio ukweli ambao wamefundishwa na wamishonari, wakaubeba vizuri, wakakaa. Sasa ndio kipindi ambacho kimekuja sasa, mshikwe sasa. Ndio maana niwaambia kwamba ndio maana mambo mengine yote ambayo tunayoyaona yani wanashikwa na mambo walioyaandika ndani ya Biblia. Mnakuja kuona mambo ya watu weusi yamo ndani, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyopendekezwa iwe hivyo. Sasa ndio maana sasa mzaliwa wa pili amekuja sasa kurejesha kila kitu ambacho kilikuwa kimepotea, kumrazi, kukiweka kama gisi kilivyokuwa, na vitabu vyote vimewekwa sasa hivi. Ndio maana sasa hivi vimeandikwa, mzaliwa wa pili ameiacha, na anapoacha hakuna yeyote ambaye atabadilisha tena. Kwa hiyo nyote ndugu zangu, msio na wasiwasi kwamba labda ukweli utapotea na hata wapoteaka tena. Msikilize. Na haukuwa unapotea, ulikuwepo.
Namaanisha kwamba haitakuwa kama kipindi ambacho kimepita, kama jinsi tulivyokuwa kabla mzaliwa wa pili hatujamjua, yani tuseme hii kweli hatujaijua, haitakuwa tena. Kwa hiyo gisi kadiri siku zinavyoendelea ndivyo walio wengi wataendelea kubadilika, kusikiliza na kukubali ukweli, hadi haya mambo mengine yote ya madini katika miaka hata tuseme hata karne ambazo zitakuja vitatoweka. Vitatoweka. Huu ni unabii ambao tunautoa, tungali katika kipindi hiki, lakini watakao kuja watoto wetu wengine wengine, wajukuu na wajukuu wengine watakuja huko. Haya tunayoongea kwa siku ya leo watadhibitisha na wenyewe waseme, waliongelea, waliona mapema. Kwa hiyo ukweli huo hautapotea tena. Dunia yote itaenda kuabudu Loba. Yes, mkubali mkatae, ndivyo ilivyo. Loba, le seul créateur unique et véritable, muumba pekee wa kweli, Loba. Dunia itaenda kumwabudu kama jinsi ilivyokuwa katika kipindi chetu cha wazee wetu manabii. Ukweli tena utarejea kama ulivyokuwa. Yeah, kwa hiyo yeah, sijui niseme namna gani. Wakati napoongea si mnaniona mimi sina wasiwasi, sina pupa, yani naongea kwa sababu ndivyo ilivyo, yani nina uhakika ninachokiongea, maana niko na mzaliwa wa pili ambaye anajua kila kitu, kwa sababu katika mambo yote tunayoyafanya kwa wakati huu yameshapita. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuelewa. Yote unayoyafanya, za kesho utakuwa namna gani, utafanya namna gani, kila kitu ambacho unachokifanya katika kipindi hicho imeshapita. Ndio maana hata ndani ya Biblia, ya nani ya Biblia, hata ndani ya Biblia mlizo nazo humu, si mambo ya paradiso yote imeandikwa jinsi itakavyokuwa baada ya hapo, shetani atafanyiwa hivi, mdima bobe atafungwa na malaika vingine, baada ya hapo kutakuwa hivi hivi na hivi na hivi. Hivi havijamalizika. Wamefanya hivi vyote kwa sababu ya nini? Ndio maana waambia tukiongea mambo mengine kiundani, wengine watafikiri labda tumekuwa wasazi. Ikiwa katika hali nyingine, katika uwepo mwingine, wakisema kwamba shetani hayupo, utachanganyikiwa. Katika uwepo mwingine, katika hali nyingine, shetani hayupo, hajawahi kuwepo katika hali nyingine. Lakini katika ulimwengu huu wetu, hasa katika hali ambayo tupo, shetani yupo. Lakini kwa viumbe vya kiroho hayupo tena. Hayupo tena. Lakini kwetu bado yupo. Maana kwetu sisi ni nini? Yaani ni. Ya, tuseme ni siri. Ni siri. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mnatakiwa kuishi kila wakati na mjue kwamba mambo yote unayoyafanya katika wakati huu yameshapita. Yameshapita. Yameshapita ndugu zangu. Yameshapita. Mambo yote yameshapita kweli kweli. Kwa hiyo unatakiwa tu kufanya kitu ambacho ni chema tu. Maana walio wengi watasema kwamba ikiwa mambo yote yameshapita na mimi nilikuwa hivi, kwa hiyo mimi no, uko na muda, umepewa uhuru wa kuchagua kizuri. Fanya kizuri ndugu yangu, bado ungali unaishi. Unaweza ukaishi miaka na miaka unafanya mambo ya ajabu ya anasa, kufanya mambo ya ajabu ajabu, kutembea na mwanamke huyu, weza mwingine huyu, kuzaa huku, weza kufanya mambo mengine. Unaweza ukafanya hayo. Lakini baada ya hapo ndugu yangu, itakusaidia kitu gani baada ya kupoteza muda wako wote huo? Upoteze maisha yako ya milele na milele ambayo utakuwa kwa furaha na mambo mengine. Fikiria hicho ndugu yangu. Kudumane Mula 53 mstari wa 50, kwa maana atanena na kusema yote atakayoyasikia kutoka kwa Tete Baba, na atawaambia mambo yajayo. Kudumane Mula 53 51 hadi 52. Yeye atanitukuza mimi. Nasimama kwanza hapa kwenye mkato wapendwa, alafu tunaingia ndani. Ndivyo mzaliwa wa pili anavyofanya, anamtukuza Kristo wa kweli, kwa sababu yeye hawezi kuchukua nafasi ya Kristo wa kweli, hawezi kuchukua wazifa wa Kristo wa kweli. No, haiwezekani. Anajua Kristo wa kweli ni nani, anajua kwamba ni Kudumane Mula ambaye ni Joki Sabe, yeye ndiye mzaliwa wa kwanza. Yeye atanitukuza mimi kwa kuwa naye atachukua katika yaliyo yangu na kuyatangaza. Atawafundisha kila kitu na kuwakumbusha yote niliyosema. Kwa nini hapa Kudumane Mula anasema kwamba atawakumbusha? Atawakumbusha yote niliyosema. Kwa nini Kudumane Mula alisema hili? Kristo ambaye ni Kudumane Mula, kwa kusema hayo alijua na alitambua kwamba Kutakuja watu wengine, kutakuja wanadamu wengine ambao watakuja na nia mbaya, watakao kuja kubadilisha sentence, misemo yake aliyokuwa akitumia, alikuwa akiongea haya, watakuja kubadilisha. Unasikia? Hata historia yake anajua kwamba alikuwa anajua kwamba watakuja kubadilisha. Na ndio maana alitangaza ujio wa mtetezi, mleta utulivu, bingwa, ujio wa huyo anayewavutia walio wengi. Maana walio wengi wanaposikiliza mafundisho ya mzaliwa wa pili, hawapendi kusikia mambo mengine, ingawa wanabisha, lakini wanakuja kusikiliza. Kuna wengine wanamtusi, wanasema wewe nini, wewe mtu wa shetani, hasa mengine, lakini wanakuja kumsikiliza kwa sababu anayoyaongea yanawavutia. Anasema kwamba no, hatujawahi kusikia mtu anayeongea kama wewe. Ya kuna wengine, unajua kuna watu wengine ambao ni kama vile wakina Nikodemo, Wengine wanabisha, lakini usiku, hata gisi ninavyotoa haya mafundisho nani tafsiri ya Kiswahili, au wanaojiita kwamba ni wachungaji wanasikiliza, wanaenda chumbani, hasa sehemu ambao wanasikiliza. Lakini hao ni wakina, afadhali Nikodemo. Nikodemo yeye walikuwa wanambisha Kristo, lakini usiku yeye alikuja sema, mwalimu, mimi nakuja bwana. Sote tunajua kwamba wewe unatoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayeweza akafanya mambo kama hayo ikiwa yeye atoki kwa Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba wewe ni wa kweli, ingawa mchana tunasema kwamba wewe nini, lakini tunajua kwamba nana unavyoviongea hapana. Na ndio maana hivi ilivyo, watu wanaposikiliza mafundisho haya wanaweza wakabisha kwa sababu katika imani lingine, hata katika mawazo mengine, katika fikra zingine, lakini wanapokuwa pembeni wanasikiliza, wanasema angawa nakataa, lakini huu ni ukweli huu. Huu ni ukweli huu. Na hilo ni jambo ambalo ni mbaya sana wakati unapoona kwamba huu ni ukweli, lakini unapenda kufanya kwamba si ukweli ili kubadilisha watu wengine waende pamoja na wewe, na unajua kwamba huu ni ukweli. Puh, sina chochote cha kuongea hapo, lakini angalisho sana. Angalisho sana. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa naye atachukua katika yaliyo yangu na kuyatangaza. Atawafundisha kila kitu na kuwakumbusha yote niliyosema. Kwa hiyo mzaliwa wa pili ambaye amekuja kuwakumbusheni yale yote ambayo walienda kubadilisha aliyoyaongea Kristo. Amekuja kuwakumbusheni, hapana, hivi gisi walivyosema sio hivyo. Kristo aliongea hivi. Haya ndio maneno ya Kristo ambayo aliongea, sio hayo ambao wanasema kwamba yeye aliongea hivi. No, sio kweli. Kwa hiyo mzaliwa wa pili yuko hapa ili kubomoa kila aina ya msingi wa uovu. Hivi ndivyo ilivyo. Kila chochote ambacho kinajulikana kwamba kilijengwa katika msingi ambao sio wa kweli, lazima kibomolewe. Hakistahili kuwepo, kinastahili kubomolewa tu. Hivi ndivyo ilivyo. Kudumane Mula 53 sura yake 53 mstari wa 53 hadi 55 inasema, kila alicho nacho Baba ni changu na cha wa pili. Ndio maana nilisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwatangazia. Bado kitambo kidogo, nanyi hamtaniona tena katika hali inayoonekana. Na kisha kitambo kidogo, nanyi mtaniona katika hali isiyoonekana baada ya matumizi makubwa. Tutawaambia matumizi makubwa maana yake ni kitu gani? Kwa sababu mimi nimeungana na Tete, yani Baba. Hapa unasema kwamba yeye Kudumane Mula ambaye ni Kristo kweli atakapoenda, hakuna mtu katika hali inayoonekana awezaye kumuona katika maono au katika ndoto, kama kitu tulivyowaambia tena hapo awali, bali baada ya matumizi makubwa, maana yake ni baada ya hukumu ya kila kitu. Yaani wakati watakatifu wa wale waliookolewa watakapoingia katika paradiso, ndio maana yake, ndipo watakapomuona sasa. Ndio maana anasema nanyi mtaniona katika hali isiyoonekana baada ya matumizi makubwa, yaani baada ya kila kitu. Hapo sasa ndio mtamuona. Kwa hiyo Kudumane Mula Kristo wa kweli hamwezi mkamuona wakati huu. Yaani hamtamuona wakati huu.
Kwa wale ambao wataremiwa wataenda kumuona ndani ya paradiso tu. Kwa hiyo uwe katika kiroho, uwe katika maono, uwezi ukamwona Jokisabe. Haiwezekani. Mwenyewe amewaonyesha na amewaambia hivyo. Tofauti na huyu Yesu wenu anayeonekana hata walevi, mtu amevuta bangi, amelewa, anaenda kulala, anasema kwamba amemuona sijui Yesu alikuja katika ndani ndoto yake akampeleka huku na huku, na yeye kwamba amemaliza hivi vitu, anaanza kuwa sasa mchungaji na yeye anaanza kuambia watu. No, huu ni mzaa ambao watu wanafanya. Sio hivyo ndugu zangu. Sasa Kudumanemula sura yake 53, 56 hadi 59 inasema hivi: na mitume, msikilize, tunaingia ili kwenda kumalizia. Na mitume wakamuuliza swali hili. Yaani alikuwa mazungumzo ya hali ya ajabu na ni muhimu sana kwetu sote pia. Na mitume wakamuuliza swali hili, tuambie lini hayo yatatokea, na ni nini dalili ya kuja kwako na ya wapili na ya mwisho wa hali inayoonekana? Jokisabe akawajibu, jihadharini mtu asiwadanganye, kwa sababu wasioanzishwa wengi pamoja na wazungu wengi na nusu damu watakuja na kudai cheo changu na kusema mimi ndiye Kristo, na watawadanganya watu wengi. Manabii wengi wa uongo watatokea, nao watawapotosha watu wengi. Nasimama kwanza hapa wapendwa, halafu tunaingia ndani. Ndugu zangu, mnatakiwa kuelewa kwamba Kristo wa kweli wakati alipokuwa hapa duniani, wapendwa, aliwaambia mitume wake, akasema, akawaambia kwamba katika kipindi ambacho kitakuja, katika taifa la watu weusi, katika taifa la wazungu, katika taifa la wametisi, kutajitokeza watu watakaochukua cheo changu, watakaochukua wadhifa wangu, kuja kusema kwamba wao ndio Kristo. Na hao watasema hivyo na watawapotosha, yani kuwapotosha, yani kuwadanganya walio wengi zaidi sana. Sasa kitu ambacho mnatakiwa kwanza kuelewa ni kwamba wakati Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe anaposema hivyo, maana hapa amesema kwamba, amesema hivi, watakuja na kudai cheo changu na kusema mimi ndiye Kristo. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba kabla, yani Kristo wakati alipokuja, kabla yake hapakukuwa Kristo mwingine kwa namna ya mkombozi kama yeye alivyokuwa mkombozi. Maana tunajua kwamba Kristo ni mpakaliwa tuseme. Na kweli tunajua hata Daudi pia alikuwa ni Kristo. Ndio maana nimesema kwamba hapakukuwa Kristo kwa namna yake kama vile mkombozi. Yani kabla yeye hajaja hapakukuwa Kristo wa namna hiyo kama mkombozi. Unaona eh? Tofauti na huyu Yesu wenu, wakati yeye alipokuja, kabla yake kulikuwepo walio wengi wengi, wa Ozirisi, wa Urusi, sijui wa Buddha, wa nani, wote walikuwa ni wakombozi hao. Na wakati yeye alipokuja tena huyu Yesu wenu akasema kwamba, njoo akasema ndani ya Biblia yenu mnasema kwamba kutatokea manabii wa uongo watakaosema kwamba mimi ni Kristo na mambo mengine. Tunajua kwamba kabla wewe haujaja kulikuwepo tayari wengine ambao walikuwa ni Wakristo wakombozi wengine. Sasa wewe unatupeleka huku bila hata kutuonyesha kwamba huku waliokuja kabla yako mbona hujawatoa? Yaani ni kwa sababu yeye ingelikuwa kwamba alikuwa wa kweli, yeye angesema kwamba wale waliokuja sio wa kweli na wale watakaokuja pia sio wa kweli, lakini mimi ndio wa kweli. Lakini yeye anasema watakao kuja, na tunajua kwamba kabla yake yeye kulikuwa wengine. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba yeye sio wa kweli na hakukuja katika kipindi hicho kwa sababu hajawahi kuwepo, walimuunda wakamuweka. Hiyo mada ipo, mnaweza mkaisikiliza, kila kitu tumeonyesha. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba Kristo wa kweli ambaye ni Kudumanimula, kabla yeye hajaja hapakukuwa Wakristo wengine kama gesi mnavyofikiria. Maana historia yote hii ya wakina Ozirisi, wakina Buddha, wakina Urusi wengine, kweli kulingana na huyu Kristo wenu ambaye amekuja miaka 2000 iliyopita, Ilitokea kabla yeye hajaja. Yaani ni mapema mno, kwa sababu historia ya Osiris na huyu sijui kama Kristo wenu aiza Agano Jipya sijui ni zaidi ya miaka 5,000 nafikiri, vitu kama hivyo, kama ikiwa sijakosea. Au sijui Agano la Kale na historia ya nani ya Osiris, nafikiri labda ndio hiyo utofauti wa miaka sijui hata 5,000, vitu kama hivyo. Na huyo Osiris naye alikuwa anajulikana kwamba yeye naye pia ni mkombozi. Yeah. Alikuwa anajulikana kwamba yeye naye pia ni mkombozi wa kina Osiris, wa Buddha, wote walijulikana hivi kwamba ni wakombozi. Lakini Kristo wetu ambaye ni wa kweli, kabla yeye hajaja hapakukuwa hata umoja ambaye anayejulikana kwamba alikuwa ni mkombozi, kwamba alikuwa ni Kristo kama mkombozi, kama yeye mkombozi mwenyewe. No, hapakuwa hivyo. Tunarudilia, na mitume wakamuuliza swali hili, tuambie lini haya yote yatatokea, na ni nini dalili ya kuja kwako na ya wapili na ya mwisho wa hali inayoonekana? Jokisabe akawajibu, jihadharini mtu asiwadanganye, kwa sababu wasioanzishwa wengi pamoja na wazungu wengi na nusu damu watakuja na kudai cheo changu na kusema mimi ndiye Kristo, na watawadanganya watu wengi. Manabii wengi wa uongo watatokea, nao watawapotosha watu wengi. Kwa hiyo hapa sasa tutaingia katika hali ambayo ni nyeti sana. Yes, ni nyeti kabisa. Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli anawaambia mitume wake kwamba watu wasioanzishwa, wazungu wengi na wametisa za nusu damu watakuja kudai cheo chake wakisema kwamba wao ndio Kristo, na watawadanganya watu walio wengi sana. Na ndivyo tunavyoona katika wakati huu, ndivyo inavyoonekana kila wakati. Kudumane Mula alikuwa tayari ameshayaona haya yote, na ndio maana akayatabiri, akayatoa. Kwa hiyo tutaenda sasa kuwaona hao makristo wa uongo aliowatabiri Kudumane Mula. Maana ndani ya Biblia yenu mnaposoma wanaandika tu kwamba oh, sijui manabii wa uongo watatokea nao watadanganya watu walio wengi. No, lakini Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli aliwataja wote. Ingawa hakumalizia wote, lakini aliwataja walio wengi. Aliwataja watakao kuja baada yake. Watakuja kusema kwamba watakaochukua cheo chake kwamba wao ndio Kristo. Aliwataja kwa majina. Aliwataja kwa majina, ndugu zangu. Ingawa sio wote, lakini kwa walio wengi nyote mnawajua. Walio wengi aliowataja Kudumane Mula mnawajua. Kudumane Mula sura yake 53 mstari wa 60 hadi 62 nasema hivi: kwa sababu muda fulani baada ya kuondoka kwangu, huyu anayeongea ni Jokisabe. Kwa sababu muda fulani baada ya kuondoka kwangu zitatokea katika kila ustaarabu hadithi za uongo za kuwepo kwa makristo wa uongo kutoka kwa mawazo potovu ya wale wote wasiojua ukweli. Watawapa majina ambayo yatajulikana katika nyakati zao chini ya majina ya, anaanza sasa kutaja majina yatakayojulikana: Adad, Apollo, Dionysos, Bashush, Orpheus, Osiris, Serapis, Horus, Zoroaster, Mitra, Alkides, Atis, Krite, Bali, Buddha, Krishna, Yesu, Yezu, Yehoshua, Yoshua, Yeshua, Lesus, Ixion, Yesus, Jesus, Jesus, Leshua, Yeshua na zaidi. Haya ndio majina ambayo Kristo wa kweli ambaye ni Kudumane Mula aliacha anaongea, kwa sababu yeye hawezi kuacha, kwa sababu hawa walioandika Biblia waliona no, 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 kwa sababu wao wameshashikwa, wakatoa haya yote ambayo Kristo wa kweli aliyoyasema kwamba kutatokea hawa na hawa, na akaanza kuwataja, wakatoa wao, wakaacha tu ndani ya Biblia yenu kwamba kutakuja manabii wa uongo nao watasema kwamba wao ndio Kristo. Wakaishia hapo. Hawakupenda kwa sababu hawawezi wakaandika hivi, kwa sababu huyu Yesu wao kwanza mwenyewe ameshikwa, yuko humu. Mnaona wapendwa wasikilizaji? Na Kristo ambaye ni Kudumane Mula hajamalizia, hakumalizia, hajamalizia. Kudumane Mula sura yake 53 mstari wa 63 anasema hivi: na Kristo wa uongo mwenye ushawishi mkubwa zaidi wakati wa udhihirisho wa wapili atakuwa na jina la Yesu Kristo. Yesu. Oh, Kristo wa kweli, Kudumane Mula Jokisabe. Ndivyo alivyoongea.
Na ndivyo ilivyo. Narudilia tena. Kristo wa uongo mwenye ushawishi mkubwa zaidi wakati wa udhihirisho wa pili atakuwa na jina la Yesu Kristo. Yesu. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba Yesu Kristo wa wakati huu ambao mko nao, mnayemjua, mnayeabudu, mnayefikiria kwamba ni Kristo wenu, mtambue na mjue kwamba ni Kristo wa uongo. Maana Joki Saba ambaye ni Kristo wa kweli alikuwa tayari ameshatabiri vyote hivyo, watakuja kubadilisha. Maana niwaambia kwamba mambo yote haya yameshamalizika. Kila kitu ulimwengu wa kiroho unajua kitu gani ambacho kinatokea aidha baada ya hivi, kwa sababu mambo yote tunayoyaishi yameshapita. Na ndio maana wakati unapoangalia maono ya mambo yatakayotokea, ni mambo tayari ambayo yapo. Sasa mnapitishwa tu muende kuangalia mambo yatakayokuwa, kwa sababu kila kitu tayari kimesha kuwepo. Sasa Kristo wa kweli atashindwa kuelewa nani na nani ndio watakuja baadaye kudai kwamba wao ndio Kristo. Atashindwa namna gani? Haiwezekani. Kwa hiyo nyote ndugu zangu ambao mnakubali huyu Yesu Kristo ambaye mmekuja kupelekewa na huyu hao wazungu wa misionari, ndugu zangu, ondokeni katika kila aina ya dini. Acheni hiyo hali. Ondokeni ndugu zangu. Sote tumedanganywa, tulikuwa tumedanganywa, hatukujiuliza. Yes. Tulifikiri labda huu ndio ukweli na inanoga vizuri Yesu Kristo. Ha, Yesu. Sasa unakuja kusikia kwamba mtu anasema kwamba Yesu si wa kweli, utamchukulia kama hana akili, nafikiri sasa itakuwa namna gani? No, usinichukulie kama vile sina akili, usimchukulie mzaliwa wa pili kama labda hana akili. No, mejichukulie wewe mwenyewe kwanza, ufikirie, je, nani mlivyopokea kweli kweli huyu anayeitwa kwamba ni Yesu? Je, ulijiuliza kwanza maswali namna gani huyu mtu alikuja namna gani, aweze iko namna gani? Hiyo sio imani hiyo. Hiyo ni imani ambayo mmepachikwa tu. Hiyo sio imani. Imani unatakiwa kwanza kuproof, kuona kwamba unafikiria, unatumia akili yako wewe mwenyewe ambayo umepewa, unajiuliza, kwa nini hiki, kwa nini hiki, utakuja kuona kwamba usahihi upo. Ndio maana nawaambia kila wakati, tangu huyu Yesu mnayesema kwamba Yesu wa Nazareti miaka 2000 sijui hivi sasa ni 21 amekuja hadi wakati huu, hakujawahi kuwa amani tangu akuje. Amani hajawahi kuwepo ndugu zangu. Mnaweza mkaangalia tangu kipindi chake hadi muda huu hakujawahi kuwepo amani. Sasa huyu ni Kristo wa namna gani mnayesema? Mnaona ndugu zangu. Kwa hiyo Yesu Kristo ambaye anajulikana kwa wakati huu ni wa uongo. Kristo wa kweli ambaye ni Kudumane Mula alikuwa tayari amesha tabiri kuhusiana na ujio wa huyo. Kudumane Mula sura yake 53 mstari wa 64 hadi 66 nasema, hawatampitisha tu huyo Kristo wa uongo ambaye ni Yesu Kristo kuwa mimi, bali pia kama Mungu wao wa uongo. Mnaona, ndio maana mnakuja kuona kwamba wanasema kwamba Yesu Kristo kwamba ni Mungu. Yaani sio tu watamchukulia kwamba ndiye Kristo wa kweli, pia watamchukulia kwamba yeye ndio Mungu wao tena ambaye ni Mungu wa uongo. Mnaona? Hivi ndivyo Kristo wa kweli anavyowaambia ndugu zangu. Hawatampitisha tu huyo Kristo wa uongo Yesu Kristo kuwa mimi, bali pia kama Mungu wao wa uongo. Watamfanyia vielelezo vya sura ya mtu mzungu na mara nyingi wa jamii ya Wametisi juu ya mbao mbili ambazo wataziita msalaba. Tazama, nimekwisha waambieni. Hapa Joki Saba ambaye ni Kristo wa kweli amefunga breki, amemaliza, ameshatuambia kila kitu. Kwa hiyo ni wewe kukubali aweza kukataa. Huyu ndiye Kristo wa kweli ambaye alikuwa mweusi anayekuja kukwambia wewe kwamba ndivyo ilivyo. Ikiwa utaendelea kukubali huyu ambaye wamekuletea wazungu, unaweza ukaendelea tu, hakuna shida, lakini Kristo wa kweli ameshakujulisha, ameshakwambia. Kwa hiyo hatasema kwamba haukusikia, haukuambiwa. Umeambiwa kila kitu kwamba huyu ndiye wa kweli. Huyu ambaye umeletewa ni wa uongo, na vidhibitisho vipo tena ndani ya maandiko ulio nayo, na vidhibitisho sahihi viko ndani ya Biblia ambayo tunawasomea kwa wakati huu. Huu ndio ukweli halisi ambao hauna hitilafu yoyote. Ndio maana wakati wa misionari walipofika barani Afrika, walikuta weusi walikuwa tayari wameshamjua Kristo wa kweli. Walikuwa na, yani Kristo wa kweli alikuwa yani narudilia kusema ili watu waelewe vizuri. Wakati wa misionari walipoenda barani Afrika ili kwamba waende Kuwafundisha sijui baada ya kuchukua historia ya watu weusi mengine, tayari barani Afrika walikuwa wameshajua, kulikuwepo tayari uwepo wa Kristo wa kweli. Yani Kudumane Mula alikuwa tayari ameshakuja na amesharudi. Sijui narudilia, wakati wa misionari walipoenda barani Afrika, Kristo wa kweli alikuwa tayari ameshakuja na amesharudi zamani kitambo, miaka na maelfu ambayo imeshapita. Walishuka wakakuja kuona kwamba kuna weusi ambao walikuwa tayari wamesha, yani walikuwa na tuseme na picha picha ambazo ni za Kristo ambaye alikuwa ni mweusi, manabii ambao walikuwa ni weusi. Mambo hayo yote waliyatoa, wakakokota, wakachukua, mengine wakaunguza, mengine wakaanza kubadilisha katika rangi zao. Hivi vinajulikana. Hivyo mnaweza mkaulizia, mnaweza mkajua haya ninayosema. Huu ni ukweli ambao uko halisi. Huu ni ukweli. Kwa hiyo narudilia kusema kwamba Kristo wa kweli alitabiri ujio wa mzaliwa wa pili ambaye ni Kudumane Mula, ambaye ni Mukudumane Ekombo Mwenjedi, ambaye ni Zulula San. Na pia alitabiri kuhusiana na ujio wa huyu Yesu Kristo wa uongo anayejulikana kwa jina la Yesu Kristo tuseme. Kudumane Mula alitabiri kuhusiana na huyo Kristo wa uongo pia. Kwa hiyo haijalishi yote mtakayoyasema, kama jinsi nilivyosema, mfurahie haya mafundisho, mchukie haya mafundisho, hayatabadilisha chochote kwa sababu kila kitu kimeshapangwa na ndivyo ilivyo. Na nyote mnajua kwamba mwalimu pekee ni Zulula San, njia pekee ili kuingia katika agizo kuu la vitu, agizo kuu la vitu ni Zulula San. Njia pekee ili kufika kwa Kristo wa kweli ambaye ni Kudumane Mula Jokisabe ni Zulula San. Njia pekee ili kupata ufikiaji, tuseme ufikiaji wa Tete, ingawa Tete hayuko sehemu yoyote, ni Zulula San. Kwa hiyo Loba anaendelea kujitukuza.